Na tuondoke huko. Unafanyaje muda unaisha? Mbona ukakaa vile punguani ujielewi? Mchana kutwa mnaanza kuongeongea ujinga hapo, mnashikana shikana, mtondoke huko.
Sasa sikia baby. Kweli kuna sehemu tunawahi mara moja. Nikipata muda nitakupigia sawa?
Huyu rafiki yako mbona kama anipendi?
Ah, achana naye bwana.
Wewe hebu tuende ng'e. Ko. Wachuo kuhusu wanaume lakini uelewi usiaminie, msogelee hapa nisikie.
Ah, sitaki.
Sawa? Sikie sio utaki. Yaani leo liwalo na liwe. Unampendia nini yule kijakazi wewe? Eh? Yule mwanaume unampendia nini wewe?
Nampenda Aziza, tumetoka mbali.
Baba. Dade. Hiyo mbali mbali ipi? Mbali kitu gani? Hivi unajua wanawake waliotoka mbali na wanaume zao wewe? Sasa hivi wana manyumba, wana magari, wana watoto, wana mabiashara wanaendesha makubwa. Nyie mna nini kazi kusimamishana kwenye migomba?
Hizo hela zinatafutwa. Hata sisi tutapata Mungu akitujalia. Hata hivyo kanaambia kuna mchongo anausikilizia.
Alo we, mchongo, mchongo mchongoma. Hey, mimi niko hapa kama mchongo mmoja kuchoma. Nakwambia kila siku usina tafuta wanaume wenye hadhi zao. Usinaona mimi shemeji yako huyu? Yaani mimi mwanaume wangu ananipenda, ananijali, ananithamini. Hivi wewe mwanaume gani asikupa hela? Eh? Mimi mwanaume wangu ananipa pesa, ananipa kila kitu ninachokitaka mimi Aziza unaponiona hapo. Unaona anavyodamshi na shine. Kuto kukopa vikoba vya kausha damu. Dada ndio ujihudumie, rasta hizo, nywele, sio nguo nzuri, mimi mwenzio nanunuliwa. Endelea kujihudumia. Kausha damu itakukomesha. Ehe, haya niambie, mnapoelekea wapi na mmepanga nini na boyfriend wako?
Aziza, mi yule namwamini, itakuwa kweli hana. Tumpe muda, akipata pesa atanihudumia tu. Shida iko wapi rafiki yangu?
He, huyo ni shida, si ndio? Yaani mimi nataka najaribu kukutoa kwenye usingizi uliolala, unahisi kama sipendi mahusiano yenu, si ndio? Yaani mwanaume kila siku anakwambia hana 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 nini? Haya, endelea kutumika, endelea.
Mdogo wangu, kumbe umefika, umeishia kukaa hapa.
Nimefika dada.
Za huko ulikotoka.
Nzuri tu sijui wewe.
Poa, mbona kinyonge?
Hamna, nimetoka zangu tu huko nimechoka, nikasema kwanza nipumue.
Karibu mdogo wangu, ndani joto. Kama ulijua vile ukajikalisha hapa nje. Niambie.
Safi.
Vipi? Mbona nawiri tu mdogo wangu.
Mwenzangu, hamna, kawaida tu.
Maisha mazuri nini? Afu hivi viatu utaniachia.
Wewe tena. Ah, yaani sija na kitu kizuri dadangu na kidaka.
Amna jamani, mimi si dadako. Wewe umevaa vyangu vingapi?
Aya, kwani nimekwambia sikuachii?
Haya, niambie.
Poa.
Shemu wa jambo.
Ah, jambo.
Anaendeleaje?
Ah, yupo tu mwenzangu.
Vipi? Sasa atakuja lini kunisalimia shemu wangu aniletee letea hata naniliu, vizawadi zawadi.
Ah, atakuja.
Mbona unajibu kinyonge hivyo?
Yaani dada, hapa nina mawazo mwenzio.
Mawazo gani?
Kuna kitu nataka unishauri.
Ehe, niambie mdogo wangu.
Yaani mimi shemeji yako kiukweli naona tu anipendi. Maanake anihudumii kwa chochote. Ukimwomba hela yeye kila siku hana. Yaani nikiwa na shida yoyote anashindwa kunisaidia, mimi sijui hata nafanyeje.
Kwa hiyo kwa unavyomuona, anazo pesa au hana pesa?
Kiukweli hela hana, kwa sababu hana kazi yoyote, kila siku ananiambia tu kuna mchongo anausikilizia.
Na anapambana tu kaka wa watu. Sasa mdogo wangu, kama kaka watu kama unavyosema hivyo anapambana, mchongo anausikilizia, eh? Utasemaje kama hakupendi? Mimi mwenyewe na shemeji yako tumetokea huko huko. Nitasema ndo hivyo, kukasirika kawaida. Lakini ndo hivyo, uvumilie mdogo wangu. Kwani naye mwenyewe si unajishughulisha au umeshaacha ile biashara yako? Si unafanya? Saidianeni mdogo wangu, mtafika. Maisha ndo yapo hivyo ndugu yangu. Umesikia? We mvumilie, mbona anakupenda eh? Si jamani, mna muda gani kutoka kwenye mahusiano yenu mlivyoanza mpaka sasa hivi? Si mna muda mrefu? Anakupenda mdogo wangu, mvumilie. Maisha ndivyo yalivyo. Mwisho wa siku hao mnapata hela, mnanunua kiwanja hao, mnajenga hao kama dada yako hapa. Alafu mdogo wangu, mwanaume kukupa pesa sio ndo anakupenda. Anaweza akakupa pesa akakutumia akakuacha. Au wewe hujaona? Hujasikia?
Ila kweli dada,
Na ndio hivyo shogangu, wasikudanganye, wasikudanganye, utapewa pesa utaachwa hapo. Ah, niambie, umepewa shilingi sijui 200,000 sijui 150,000. Si unatumia zinaisha, alafu mtu anakuacha hewa, utazipata tena? Tafuta hela kwa jasho lako, msapoti mwanaume wako, umfike malengo yenu. Upo hapo?
Ila kweli dada, hapo umenipa moyo.
Sasa.
Maana yake ninavyosemwa huko.
Achana nao mdogo wangu, hao wote mahusiano yao yanawashinda, wanakuonea wivu tu.
Asante dadangu, ndo maana nakupenda.
Haya, ndo niachie viatu hivi.
Nakuachia.
Ah, ah.
Vipi shoga yangu?
Safi mambo.
Poa.
Niambie.
Unaelekea wapi?
Naenda kazini.
Ah, we. Hatimaye siku hizi una kazi.
Yaani Aziza wewe uishiwagi maneno.
Haya, vipi kuhusu bwana yetu mzee wa mchongoma? Michongo kila siku sio hicho.
Yuko bebi wangu. Sijui nyinyi mnaendeleaje na shemeji.
Hehe, mimi mume wangu hata tamaniki. Uko nje wa mtamani kwa sababu ndo nimemshikilia na asikii popote. Mimi ananipenda, ananijali, ananithamini kama ninavyokuambiaga.
Wacha we.
Mimi mume wangu ananipenda sana Husna. Mimi nashangaa unamng'ang'ania yule mwanaume kukicha. Ndio maana mimi nikikutana na wewe jaziba zangu haziishi kwa sababu sitaki rafiki yangu uteseke. Mwanaume kukicha, mwanamke mtoto mzuri rangi ya mtume mashallah. Sasa hivi unaanza kuhangaika uko unaenda kazini, mwanamke hataki kutafuta ndio aletewe ndani, watangatanga miguu na njia. Kuhusu nini?
Lakini mbona nimesikia shemeji amefunga ndoa jana?
We koma wewe. We tena ukisikia ameoa labda kanioa mimi shoga yangu saa afu yuko hapa. Namchezea kama sako vile. Wewe awe mwe nani zaidi yangu mie? Pana
Tulia hapo hapo.
Maana binadamu wa siku hizi haizi kuwa mume wangu namjua. Wewe mchumba wangu anampenda sana.
Na huyu ni nani? Nani huyu?
Wewe Husna. Ah!
Nini?
Mama,